Wasaudia wamenimaliza, Wasaudia wameniua kweli. Wai! Wai! Wai, Slaida! Wai, Slaida! Wai, Slaida! Ndevu yote. Wai, mama. Wai. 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 Watu wametuletea nani? Wai, huyo ni Slaida kweli. Wai,
Ni kilio cha mama kinachoatua moyo.
Wai, Slaida.
Kilio cha mama aliyempoteza mwanawe wa kike aliyekuwa amesafiri nchini Saudi Arabia kuisaka siku njema maishani. Matumaini yaliyogeuka na kuwa jinamizi na simanzi kwa familia yake.
Slaida huyo kweli, Mungu wangu.
Usiku huu Robai Kagai Sayanga kutoka Lumakanda huko Lugari, Kakamega, alikuwa hapa katika angatua ya kimataifa ya Jomo Kenyatta kupokea mwili wa msichana wake Slaida Vugusa Talian.
Tangu wakati huyo Slaida alianza kuteseka na huyo mdosi wake akamuua. Kumuua, mimi sikujua amemuua. Kufika Januari nilipata ripoti ya kwamba Slaida aliuawa na mdosi wake na akaenda akamtupa kwa kiwanja mahali, na hata akamfunika, alikuwa amemfunika na mchanga. Sasa mimi nilipata ripoti mwezi wa 3, ilikuwa tarehe 24, na kampuni yenye ilipeleka Slaida walipata ripoti mapema sana, ilikuwa wakati Slaida alikufa, na wakatoroka penye walikuwa wakapotea.
Kwenye taarifa iliyotumiwa familia yake tarehe 23 mwezi Machi, Wizara ya Mambo ya Kigeni iliwaarifu kwamba nikinukuu, ripoti kutoka serikali ya Ufalme wa Saudi Arabia kwamba tarehe 29 mwezi Januari mwaka 2021 polisi walipokea habari kuhusu maiti iliyopatikana jangwani ikiwa imezikwa eneo la kaskazini mwa kijiji cha Mushrifa Viungani, kilomita 15. Ilithibitishwa kuwa ni maiti ya mwanamke Mwafrika. Uchunguzi ulibaini jina la mwajiri lililopatikana kwenye maiti hiyo, ndiposa akatambua kuwa ni maiti ya Slaida Vugusa Talian, raia wa Kenya.
Mwezi wa 8 tarehe 16 Slaida alituma message nyumbani Lumakanda, akasema hawa wadosi wanabadilika kila saa, saa zingine wanakuwa wazuri, saa zingine wanakuwa wabaya. In case nipotee kwa mtandao muwaulize niko wapi, na akatuma namba za simu za wadosi wake. Kutokea hapo walimnyang'anya simu. Slaida hatukuwasiliana na yeye kuanzia hiyo tarehe 16. Kufika tukamaliza wiki moja, dada yake akanipigia simu kunisalamia, akaniambia Slaida penye alikuwa anafanya kazi, huyo mdosi alitaka kumrape, alafu akapigana sana na Slaida kwa nyumba. Slaida akapenya akatoroka. Alipotoroka alitorokea police station ya Saudia.
Kwa marehemu Slaida Vugusa ni kana kwamba masaibu yalizidi kumwandama hata kwenye mauti. Haijulikani ni lini haswa aliuawa. Maiti yake ilikuwa imezikwa jangwani katika kaburi lililotambuliwa mwisho wa mwezi Januari. Miezi miwili baadaye ndio familia yake ilifahamishwa. Na hata baada ya kuhangaika kufanya mipango ya kumsafirisha, maiti yake ilifika na kuachwa nyuma nchini Ujerumani, kuilazimu familia yake kupiga kambi siku mbili zaidi hapa Nairobi. Sadfa ni kwamba jamaa zake waliupokea mwili wake siku ya Alhamisi tarehe 29. Siku na tarehe kama hiyo ndio polisi wa Saudi Arabia vilevile walipokea maiti yake kutoka jangwani.
Tumeteseka sana tangu watu waambie Slaida amekufa, tumehangaika sana. Hata kuna vijana walikuja wakaishi, wameishi hapa Nairobi mwezi mzima wakitafuta njia ya kurudisha, ya kuchukua mwili, watuletee mwili tuzike.
Katika uwanja wa ndege, familia yake ililemewa na hisia. Wengine nguvu ziliwaisha Na hata kushuku ikiwa kweli aliyewasili ni dada yao kutokana na hali ya maiti yake.
Tunafanya DNA.
Sawa.
That's the first thing we are doing.
Tuma tu message nyumbani. Tuma tu message nyumbani, DNA ifanye, postmortem ifanye.
Waambie saa hii watafute daktari.
Unaona nani anakaa hivyo, alikuwa anakaa hivyo, nywele mpaka hakuna na slide alikuwa ameshuka.
Unajua ni 2 months in a desert.
Hapana.
Hata kama ni 2 months, we are doing it.
Hata kama hiyo, hata kama ni 2 months wali preserve, angekaa hivyo venye anakaa.
Mbona wanakubali upandishe watoto wetu mandege?
Mamake anadai mwanawe hakumfahamisha kwamba alikuwa anafunga safari kwenda milki za Uarabuni.
Kwenda Saudia, Slaida hakuniambia anaenda Saudia. Alipotoka Lumakanda, mi nilifikiria anakuja kuishi Nairobi na dada yake. Kumbe walikuwa wamewasiliana na hiyo ofisi yenye ilikuwa anawapeleka Saudia. Sasa mimi nilisikia tu kama wamekata. Slaida aliniambia mwezi wa pili ikielekea tarehe 11 hapo. Akaniambia, mam, kama uko na pesa nitumie pesa nifungulie account. Na nikamuuliza account gani? Wewe uko na pesa ya kufungua account? Akaniambia kuna wengine wamekata wamefungua account na mimi peke yangu nimebaki. Sasa nikamuuliza unaenda wapi? Akaniambia wanatupeleka Dubai. Kumbe hawako wanawapeleka Dubai. Sasa nikamwambia Slaida, msiende, msitoke Kenya muende nje. Akaniambia wamechukua kitambulisho yangu, wamechukua birth certificate, wamekwamilia. Na tena wamesema nisipoenda Saudia nitalipia gharama ya training yao yote.
Katika kijiji cha Quinet, eneo la Moi's Bridge, kuna kaburi la mhasiriwa mwingine wa Saudi Arabia. Blessing Nasimiyu Masika alizikwa tarehe 12 mwezi Februari. Sawa na wenzake, kifo chake kiliipa majonzi sana familia yake.
Jinsi simu ililia, mzee alishika simu. Kitoko mimi naona mzee anaongea, anaanza kufanya tu eh, eh. Mimi naye nikawa mwepesi nikasema mzee naye yani kwa simu nini? Kufika hapo mzee ananipatia simu akasema ongeresi yako mama ndio huyu. Wakaniambia wewe ndio mama Gladys Nafula Masika? Na ndiye. Mtoto wako anaitwa Blessing Nasimiyu Masika alienda Saudi Arabia. Jambo ya kusitikika wakaniambia hayuko. Ameaga dunia. Hakika nilijikuta tu sijui niko wapi. Nilikuamka kwangu niliona majirani hapa wamejaa. Wamejaa, wamenishika. Sikujielewa ya kwamba kuna nini.
Agent wa Nairobi wakasema tumewasiliana na agent wa Saudi Arabia ya kwamba tumewasiliana kweli mtoto aliaga na wako nafanya mpango wa kumleta mtoto nyumbani.
Sawa na wengine ambao wamepoteza maisha yao maeneo yale, hakuna maelezo kamili kuhusu kilichosababisha kifo chake.
Walijiepusha sana kutueleza ni nini kimeua msichana huyo, lakini walisisitiza kwamba msichana huyo alipatikana katika streets za Riyadh. Riyadh ni capital city ya Saudi Arabia. Alipatikana ameanguka ama amekufa. Chanzo mpaka sasa hivi familia hatujajua ni nini ilifanya akafa, lakini tuna maswali mengi, manake tulielewa kwamba kulingana na ripoti ya kwamba alikufa mwendo wa saa 6 usiku, na kama vile tunajua sasa hivi serikali nyingi ziko na mambo ya curfew. So binti huyu kupatikana saa 6 usiku amekufa na hana sababu yote.
Familia ya Blessing ilijaribu kutafuta ukweli kupitia mbinu zao wenyewe. Cheti cha kifo kilichoambatana na maiti kilichotolewa na Wizara ya Masuala ya Ndani kilionyesha kwamba aliaga dunia kutokana na mshtuko wa moyo na tatizo la kupumua.
Na watoto wetu wanapopokelewa katika nchi ya jirani, sheria ya Kenya ingekuwa wazi ya kwamba wajue kwamba wanapokea watoto ambao wanalindwa pia na sheria na pia waweze kupewa nafasi. Unajua pia kazi tunajaribu kupata wengine wanalia kwamba wanafanya kazi kabisa kama punda, manake hana wakati wa kupumzika. Akifanya kazi anaweza fanya kazi kama 24 hours. Huwezi jua kwamba ndio chanzo cha watoto hawa wengine mpaka roho zao zinazima mpaka wanaweza kukata roho hivyo. Kwa hivyo tusaidike tu jamani.
Mita chache na kaburi lake, mamake amezama kwenye lindi la mawazo. Ni mwanawe wa kike aliyekuwa anashughulikia matibabu yake ya saratani na sasa amemwondokea. Blessing aliyekuwa baraka kwao alikuwa ameahidi kubadili hali ya maisha yao, lakini sasa ndoto yake imegeuka jinamizi.
Mara ya mwisho kuongea na yeye sasa ndiye imekuwa mara ya mwisho, imekuwa tarehe 9 Januari hii. Alipiga simu, tukaongea na yeye, tukacheka, akasema mama, jinji nimeenda, miezi yangu iko karibu kurudi nyumbani. Sasa mama, usiwe na shaka, niko nakuja, nitakuja, nitakujengea nyumba, nitakutibu. Sasa kuanzia hapo mimi nakaanga tu na furaha nikijua mtoto wangu atakuja.
Nina uchungu sana. Mtoto yangu ndiye alikuwa ananisaidia jinsi vile amepanga, letea mtoto wangu makuku, tumeleta makuku ndio hiyo, tengeneza waya ndio hii waya tumetengeneza, nunua ng'ombe ndio hii ng'ombe tumenunua, tumeongojea tena mara ya pili sasa. Sasa na mtoto yangu hayuko. Sasa mimi nimekaa tu kwa hewa.
Katika kaunti jirani ya Nandi, kijiji cha Kapnyeloi, tunakutana na Rebecca Chesang aliyerejea hivi majuzi kutoka Saudi Arabia baada ya kuepuka mauti kwa tundu la sindano.
Tulitoka wasichana 21 hapa Kenya, tukaenda kule Saudi Arabia. Kufika mahali pale, mimi nikapata boss mwenye ako na watoto 11 na kukaa na kogo. Nikafanya kazi for one month vizuri. Kufikia mwezi wa pili, madam akaanza kunifanyia madharau. Alikuwa anapika chakula na watoto wanajifungia kwa sitting room, wanakula wenyewe, wananitupia mfupa. Wenyewe singekula. Hiyo chakula nilikuwa naacha tu. Ikafika mahali pia walikuwa wanaficha sukari nisipike chai. Sasa from there nika faint. Kuna siku asubuhi nilikuwa na mop nyumba, nilijikuta niko hospitalini kwa sababu ya njaa. Nilikuwa nateswa sana. Hata kuna siku walikuwa wanataka kunishoot na kijana wake bila sababu. Mimi nilipitia changamoto mahali pale kwa hiyo nyumba ya kwanza. Kuanzia September last year, nyumba ya kwanza nimefanya for 7 months.
Maji yalimzidi unga na ilibidi atoroke kutoka nyumba alikokuwa anafanya kazi.
Before nitoke hiyo September, boss kuna kijana wake akakuja akaniambia, mbona umekutanisha watu manguo zangu na ya ndugu yangu? Mimi nikamwambia yenyewe mimi sijui, ungeniambia. From there huyo kijana akachukua bunduki, alikuwa anataka kunishoot. Hapo nikatoka nikaenda kujifungia kwa bedroom na nikatumia auntie wangu message, nikamwambia auntie, maisha yangu si mazuri penye niko. Na auntie akachukua hatua.
Huku kifo kikimning'inia kichwani, Chesang alikuwa na bahati kama ya mtende baada ya kutuma ujumbe wa dharura nyumbani kuomba usaidizi. Familia yake iliwasilisha kilio chake kupitia jarida la The Standard akililia maisha yake.
Mimi niliteswa, nilichapwa kama umbwa, hata singerudi nikiwa hai. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu. Watoto wetu wanakufia pale, wengine hawana mguu. Hata dada yangu leo mwenye anaitwa Difina Masika, leo amezikwa mahali pale Moi's Bridge kwa sababu alichapwa kichapo ya umbwa. Kama unanisikia, tafadhali ukunywe maji yako Kenya, ukae na shida zako. Kama unanisikia tafadhali. Na kama serikali ya Kenya mnaweza tetea wa Kenya wenye wako mahali pale, ningeomba mrudishe wakuje Kenya wakiwa salama. Sio wote tunarudi tukiwa wazima. Wengine wanachapwa hata hawana vidole saa hizi. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ni ripoti hii ya tarehe 4 Januari iliokoa maisha yake yaliyokuwa yanachungulia ahera.
Mimi mateso yenye nilikuwa nateswa na Waarabu, maisha yangu ilikuwa mazuri sana kwa sababu waliogopa sana mambo ya kesi, kwa sababu mambo yangu ilikuwa kwa gazeti, wakaanza kuogopa. Na mimi pale ofisi nilikuwa naogopwa na kesi yangu ikaendelea hivyo. So mimi nashukuru sana watu wa Standard na watu wa KTN.
Katika mtaa wa Lakeview huko Nakuru tunakutana na Shadrack Nderito, baba wa watoto wanne ambaye mkewe alisafiri kwenda nchini Saudi Arabia mwaka jana mwezi Februari, vile vile kujitafutia na kutafutia jamii yake riziki, lakini ndoto yake ilikatizwa baada ya kufariki miezi michache tu baada ya kuwasili ughaibuni. Wakala aliyemsafirisha kule aliambia familia yake kwamba alijinyonga.
Miezi kaa 3 nikasikia nikapigiwa simu ati ameshakufa. Sasa venye amekufa sikujua sababu ni nini ilimuua, kwa sababu mimi dakika ya mwisho venye tuliongea na yeye kwa Hiyo simu yenye alikuwa ameomba huko hakuniambia ati ako na shida yoyote. Sasa mimi nilirudi kushikwa na mshangao ati wameniambia ati amekufa.
Kilichofuata ikawa sawa na njozi mbaya. Wakala huyo alijaribu kumshawishi Nderitu atie saini stakabadhi kukubali maiti ya mkewe izikwe nchini Saudi Arabia, jambo lililomfanya awe na tashwishi kuhusu kifo hicho.
Najua alikuwa amekuja kwangu kuniambia ati ni sign, ati ndio nikubali azikwe Saudi Arabia. Na mimi nikakataa. Nikamwambia hapana, mimi nataka tu mwili ya bibi yangu, sababu watoto watajua aje mamake alikufa na hawajapumzika.
Nderitu alikataa katakata kushawishiwa na anaendelea kuomba kwamba siku moja atapokea maiti ya mkewe amfanyie mazishi. Lakini kifungua mimba wake aliyefanya mtihani wa KCPE, kifo cha mamake ughaibuni kinazidi kumwatua moyo.
Mi na mamangu tulikuwa so close, na vile alienda alikuwa anaendelea atafuta pesa zangu za shule, but vile nilisikia amekufa hata sikuwa na nguvu, 'cause nilikuwa nampenda sana. Tulikuwa so, hata siwezi ka explain. Juu mi ndo first born.
Visa vya wafanyikazi wa nyumbani kugeuzwa watumwa himaya za milki za Uarabuni sasa vinaangaziwa na vyombo vya habari vya kimataifa. Kwa mfano, jarida la New York Times lililoangazia masaibu hayo, idadi kubwa ikiwa ni Wakenya ambao sasa wanatumia mitandao ya kijamii kama vile TikTok kujiliwaza.
Don't got it.
Hizi ni baadhi ya video za Mkenya aliye nchini Saudi Arabia.
Don't got it. I actually have that one.
What's poppin'? Don't mind me, just watching.
Hata hivyo, huku baadhi ya Wakenya wakiendelea kupitia mateso na hata kupoteza maisha yao maeneo hayo, bado kuna wanawake wadogo nchini Kenya wenye nia ya kuelekea ughaibuni kutafuta ajira.
Hiyo mimi haiwezi nitia hofu, kwa sababu hata ikinitia hofu ama isitie hofu sijaona. So mimi niko tayari kwa vyovyote vile, iwe ni kazi ya nyumba, iwe ni kulisha watoto ama kufanya nini. Si tunaenda kule kujitafutilia maisha yetu ya baadaye. Shida ya Kenya, kama mtu amesoma amemaliza na umejaribu kutafuta kazi juu chini, kila upande na hatupati kazi. So inabidi tuende kule sasa tukajitafutilie maisha yetu.
Shida imezidi. Mimi hata sahii nikisikia sina hofu yoyote, wacha mimi mwenyewe niende nijionee na macho yangu. Yes. But shida yenye nimepitia hapa, kubeba simiti, yani kujiumiza tu roho, kujiumiza mwili ndo upate chakula, ni heri huko. Juu watu wengi wako huko na hawalalamiki shida yoyote.
So mimi kwa saa hii niko na watoto wawili twins, wako class 8, wanafaa kusoma. Sina kazi, kila mahali nikienda siandikwi kazi. Hata hii kibarua unafanya huwezi lisha watoto, huwezi lipa nyumba, at the same time wewe pia unataka kujimaintain. Nimeshindwa. So ndio maana nimeamua naenda kutafuta kazi nje. Sister yangu ako huko amekaa miaka 10 na sijaiona shida yote ako nayo.
Tarehe 15, maafisa wa serikali ya taasisi ya NITA wakiandamana na polisi walivamia bweni moja kwenye barabara ya Kiambu ambako wanawake hao wamehifadhiwa wakisubiri kusafiri kwenda Saudi Arabia. Kwanza wao hupokea mafunzo ya mwezi huku mawakala wao wakiendelea kuandaa stakabadhi za usafiri.
Someshwa venye behavior, kazi za nyumba, kuna mashini zenye hatujaiona na macho, tunaonyeshwa venye tunafaa kutumia.
Mawakala hao wamekita mizizi kote nchini ili kuwakusanya wasichana au wanawake wengi wadogo ili kukidhi idadi ya wanaozidi kuitishwa.
Nilikuwa tu nataka kama ni Saudi ama ni Qatar.
Mhm. Oh, uko na passport?
Sina, nimepewa tu hii namba nikaambiwa naweza pata kazi.
Eh. Oh, uko wapi?
Sasa niko Nairobi,
Nairobi wapi?
Embakasi.
Oh, uko na birth certificate original
Niko nayo.
na ID original?
Niko nayo.
Uko how old?
23.
Sawa, so but unajua kuna training ya one month
Oh, inafanyiwa wapi?
inafanyiwangwa college inaitwa Lindas, but si ndio tunakulipia school fees tukikuapplyia passport
Oh, alafu mtu anakaa wapi?
kwa company iko na hostel.
Oh. Alafu sasa hiyo pesa ya fees mtu anafanya analipa inatolewa kwa mshahara ama?
Okay, so hapana.
Oh. Oh, okay.
So ile siku shule inafunguliwa, juu inafunguliwa May, nitakuita ukam ufanye medical, alafu ukam na documents vile nimekuambilia.
Okay.
Unaweza save namba yangu unicall April huko mwisho kabisa, ama maybe May date 1 ama 2.
Oh, ndio hiyo shule inafunguliwa.
Ndio utanicall.
Oh.
Niko na friends wengine wanataka kuenda pia.
Wako wengi lakini sasa hao wako ushago.
Oh, unaweza communicate na wao basi, hiyo time ndio ikifika mkujanishe na wao.
Ni lugha tamu kama hiyo inayofanya Wakenya waliokosa tumaini la kupata ajira nchini kukubali upesi wanapofahamishwa kwamba hawahitaji kulipa gharama yoyote ya kusafiri kwenda milki za Uarabuni.
Mimi in life nilikuwa naenda hiyo kazi, but saa zingine hata ulipwi. Unapewa hiyo 100. 100, mtoto anataka kukula, anataka sabuni, anataka maziwa ya kukunywa. We pia unataka hiyo pesa ikusaidie, but haiwezi kusaidia. Mtoto wangu tulikuwa tunaweza lala njaa kwa nyumba. But nikikumbuka hiyo life sioni nikirudi nyuma. Hiyo life inaniumiza sana. Mi nataka pia mtoto wangu akae kama watu. Si mtoto wangu akae ni kama anateseka. That's why nikikumbuka hata machozi inanitoka. Watoto wengine wako raha, wangu wanahangaika. Na sijui nilikosea nini Mungu. So nimeamua niende pia mimi nitafute at least nikuwe kama wale. Nikitembea hata mimi naonekana mtu katika hii maisha. Mamangu pia akuwe proud mtoto wake alienda kutafuta na akapata. Si ahangaike kila siku.
Hatuendi kufa, bali tunaenda kutafuta maisha yetu ya baadaye. So ukifika kule tunafanya kazi tukimwomba tu Mungu. Juu huwezi omba mkate ukapatiwa jiwe. Ni lazima utapatiwa mkate. So tuko tayari kivyovyote. Iwe ni kifo, iwe ni raha, iwe ni shida, sisi tumesimama na msimamo mmoja, sisi tunaenda kukufia huko Saudia.
Kikundi hiki kinatarajiwa kuondoka nchini Jumatatu tarehe 3 mwezi Mei. Kwa sasa baadhi yao wameruhusiwa kwenda kuwaaga jamaa zao kabla ya kufunga safari, wakiwa na matumaini ya kurejea tena baadaye wakiwa salama wa salmin. Huku Robai na familia yake wakijiandaa kumzika Slaida Vugusa.
Ninaomba serikali iingilie kati. Presidenti wetu Uhuru kama anasikia kabisa, afunge mpaka ya watoto wetu kwenda Saudia, kwa sababu mimi nimepoteza mtoto kwa njia mbaya, mdosi kuua mtoto wangu kutaka kumrepu, alafu mtoto kukataa amemuua. Nimesikia uchungu, nimesikia uchungu sana. President kama anasikia afunge mpaka kabisa ya kuenda Saudia, ya watoto wetu kuenda Saudia. Wasaudia wajifanyie kazi yao.
One of the areas where the National Employment Authority has put a lot of effort is streamlining the registration of employment agencies to protect Kenyan workers seeking employment both locally and abroad. And I want to thank you, Your Excellency, most sincerely, because on 25th, your cabinet has approved a draft of measures to strengthen the welfare of workers both in Kenya and even those Kenyans seeking employment abroad.
Woi, tazama huyo Mungu.
Ulimuumba tu bila uliumba Slaida. Mungu, kutana na maisha ya huyo mtu. Woi, kutana na maisha yake. Kutana na maisha yake kweli Mungu. Woi Mungu, simuache. Woi, kutana na maisha yake ya huyo mtu. Alinifanyiaje mtoto? Woi.
Huku anapoendelea kuomboleza, atakuwa pia anamwombea dua mwanawe mwingine wa kike aliyesalia Saudi Arabia kwamba arejee nchini akiwa hai mwezi Februari mwaka ujao kandarasi yake itakapokamilika. Afisa mmoja katika Wizara ya Leba anadokeza kwamba kwa kila Mkenya mmoja anayeondoka nchini kuelekea nchi za milki za Uarabu kutafuta ajira, wakala au ejenti analipwa takriban shilingi 300,000. Labda ndio maana matapeli wameweza kuvamia sekta hiyo na sasa wanawatorosha Wakenya kuelekea maeneo hayo. Kwa upande mwingine, makumi ya Wakenya wenye kiu cha ajira wanaamua liwe liwalo, wataondoka nchini kusaka riziki. Riziki ambayo sasa inageuka kuwa mauti kwa baadhi yao wanaofariki wanapokuwa katika maeneo hayo. Duncan Khaemba, KTN News, Nairobi.